Waheshimiwa wajumbe, niendelee kusisitiza swala la TAKUKURU Rafiki inaenda kuwa mkombozi katika masuala ya rushwa. Tutaendelea kudhibiti bila kupambana. TAKUKURU Rafiki ikieleweka vizuri, maana yake miradi yetu nayo itaenda kwa kasi. Hii elimu ya TAKUKURU Rafiki ikimfikia mwananchi wa kawaida, atatusaidia kwamba huyu bwana, kikundi hiki kilikuwa hewa, na matokeo yake fedha nyingi za serikali tutaziokoa. Kama kweli tunataka tuendane na hii programu ya TAKUKURU Rafiki, ni lazima haya mambo tuyaweke wazi, wananchi wajue azma ya serikali inavyotoa fedha nyingi kwa wananchi, ili sasa na wao wawe msaada kwa TAKUKURU kuhakikisha fedha hizi zinarejea.
Tukijipanga vizuri hii TAKUKURU Rafiki na tukawafanya Watanzania wote waunge mkono jambo hili, tutakuwa tumefika mbali sana sana tu. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta sasa kila mahali unapokwenda, kila Mtanzania yuko tayari kuwa ni askari wa mstari wa mbele katika ama kutoa taarifa ama kufanya nini, lakini mwisho wa siku ni kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali ya utendaji kazi na ya kiutawala ndani ya taifa letu. Na hii tukifanikiwa, kwa kweli tutakuwa tumeunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika adhima yake ya kuhakikisha taifa hili linaendelea kufanya vizuri kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla wake, lakini kwa maendeleo endelevu ya taifa letu.
Lakini jambo jingine ambalo nipenda niwapongeze ni kuanzisha hii TAKUKURU Rafiki, na hasa kama mlivyosema mnakwenda mpaka kushirikisha wadau huko chini. Sasa mimi nafikiria tuende tukalenge kabisa hawa wadau ambao tunataka tukawashirikishe kwenye hii TAKUKURU Rafiki ni kina nani hasa, kwa sababu huko chini ndio kwenye shida kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba hiyo, na tusiangalie tu miradi ambayo inapelekwa na serikali, lakini tuangalie na miradi ambayo inaibuliwa na nani, na wananchi wenyewe.
Kuhusu TAKUKURU Rafiki kwamba hii imelenga wadau wa namna gani? Hii imelenga Mtanzania ambaye yuko katika ngazi ya mtaa, yuko katika ngazi ya kijiji, yuko katika ngazi ya kata. Kwa hiyo unalenga kuwafikia wananchi katika ngazi zile za chini za chini kabisa.
Kazi iendelee.